Habari mpenzi mtazamaji, karibu tena katika channel yetu ya Urembo na Asili. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, na kama ni mwenyeji karibu tena. Kama umekuwa ukirejea mara kwa mara, na kushukuru kwa kuendelea kutuni katika channel hii. Leo mpenzi mtazamaji, tutakwenda kujifunza kuhusu afya ya mwili, na hii sasa ina base kwa wanawake. Hata wewe baba, kaka unayenifuatilia, unaweza ukaona kwa faida ya mke wako, dada yako, rafiki yako au mpendwa wako wa karibu. Kwa hivyo kama unijui, in case wewe ni mgeni, jina langu mimi naitwa Lydia, na posti video mbalimbali zinazohusu urembo wa ngozi, utunzaji wa nywele, afya ya mwili pamoja na usafi wa mwili kwa ujumla. So bila kupoteza muda, tuende moja kwa moja tukaone nini tumekuja nacho kwa siku hii ya leo. So mpenzi mtazamaji, somo letu la leo linahusu kukosa hedhi kwa mwanamke. Hili jamani limekuwa ni tatizo, tunaliita ni tatizo kama mwanamke amekosa hedhi kwa kipindi cha miezi mitatu mfululizo, au kwa msichana ambaye amevunja ungo, yule msichana ambaye amefikisha miaka 15 na haoni hedhi. Hili linakuwa ni tatizo kwa sababu kama tunavyojua mwanamke kawaida lazima awe anaenda hedhi, kwa sababu kila mwezi kutakuwa kunakuwa kuna process ambazo zinafanyika ndani ya mwili wake, hasa katika mfumo wake wa uzazi. Kunakuwa kuna ovulation au kupevuka kwa yai kukiwa kunaendelea kutokea kila mwezi, hivyo mwanamke anaenda hedhi. Yani kama ovulation au process ya yai kupevuka inapokuwa inaendelea kwa kila mwezi, kwa mwanamke ambaye hashiki ujauzito au hana mpango wa kushika mimba, kwa hivyo kutakuwa kunaendelea kukuwa na process ya kupevuka kwa yai kila mwezi. Kwa hiyo yai linapopevuka lisipokutana na mbegu za mwanaume kwa ajili ya kufanya yai kuungana na kuweza kutunga kwa mimba, kwa hivyo kusipokuwa na hiyo process, hivyo hilo yai huvunjika na mwisho wa siku hutoka nje kama hedhi au kama damu, mabonge ya damu au damu ambazo zinatoka katika sehemu ya siri ya mwanamke. Hiyo ndo inaitwa hedhi. Ni kama umevunja ungo katika umri huo na hauioni hedhi, basi hilo ni tatizo. Na pia kama umewahi kwenda labda umesimama pasipokuwa na sababu zozote, aidha ujauzito au hujatumia kitu chochote ambacho kimezuia hedhi yako kwa kipindi cha miezi mitatu mfululizo, hilo tunaliita tayari ni tatizo, kwa sababu sio jambo la kawaida. Okay, kwa hivyo tatizo la kukosa hedhi kwa mwanamke kwa Kiingereza linaitwa amenorrhea. Amenorrhea au tatizo hili la kukosa kwa hedhi limegawanyika katika vipengele. Kuna primary amenorrhea pamoja na secondary amenorrhea. So twende tukaone kila part ya hii amenorrhea tuweze kuielewa zaidi. Okay, tuanze na primary amenorrhea. Hii primary amenorrhea ni tatizo la mwanamke kukosa hedhi, hasa kwa msichana ambaye anakaribia kubalehe au kuvunja ungo kutokana na mabadiliko ya mwili, hasa jinsia ya mwanamke, hasa wakati ule mwanamke anapoanza kuota maziwa, nyonga yake kutanuka, yani mabadiliko ambayo yanahusisha mabadiliko ya jinsia. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo hiyo ndo primary amenorrhea. Na secondary amenorrhea, hili ni tatizo la kukosa hedhi kwa mwanamke ambaye tayari hapo awali alikuwa anapata hedhi, lakini akasimama kwa miezi mitatu au zaidi bila kuwa mjamzito, bila kunyonyesha, kwa na kipindi cha kunyonyesha, bila kukoma hedhi au bila kutumia vidonge au kinga yoyote ambayo inamsababishia yeye kukosa hedhi. Yani means wewe uko salama, hauna mimba, lakini umekosa hedhi kwa kipindi cha miezi mitatu au zaidi, hiyo tunaita secondary amenorrhea. Ili mwanamke aweze kupata hedhi, kuna mfumo wake mzima wa uzazi. Yani nazungumzia uterus, nazungumzia ovary, nazungumzia pituitary au nazungumzia mirija yake ya uzazi, hypothalamus. Yani hivyo vyote vinatakiwa viwe vinafanya kazi hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kukiwa kuna kasoro katika kimojawapo katika mfumo wa mwanamke wa uzazi, inaweza ikasababisha mwanamke akakosa hedhi, kwa sababu hivi vitu vyote vinategemeana. Yani kunakuwa kuna mzunguko ambao kutoka hapa kinaenda hapa kinaenda hapa. Kwa kimoja kikiwa hakifanyi kazi, basi inaferisha mfumo au process nzima. Kwa hiyo tuangalie sababu ambazo zinaweza zikasababisha mwanamke akakosa hedhi kwa kipindi kirefu. Sababu ya kwanza ni ujauzito. Mwanamke anapokuwa mjamzito, kunakuwa kuna Hakuna tena process ya ovulation kwa sababu tayari yai lilisharutubishwa na tayari mtoto ametungwa na anaendelea kukua. Kwa hiyo hakutakuwa tena na process ya ovulation. Kwa process ya ovulation au kupevuka kwa yai ndio kunakopelekea mwanamke kushika mimba au kwenda hedhi. Kwa ukiwa mjamzito hautopata hedhi. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo inampelekea mwanamke kukosa hedhi. Na sababu nyingine ni dawa za kuzuia mimba. Unapokuwa unatumia dawa za kuzuia mimba means kwamba zinaenda kuharibu process nzima ambayo inapelekea mwanamke kushika ujauzito, kwa sababu the way tulivyoumbwa, Mungu tu alituumba ili kuwe kuna production, kuendelee kuwa na production. Ndio maana kila mwezi unaenda siku zako, kwa sababu kila mwezi mwili wako unatarajia kufanyaje, kushika ujauzito. Kwa hiyo unapokuwa unatumia vidonge vya kuzuia mimba means unaenda kuharibu process nzima, hivyo inaweza ikasababisha mwanamke ukakosa hedhi. Vidonge vya kuzuia mimba vinaweza vikasababisha ukakosa hedhi kabisa. Na sababu nyingine ni kipindi cha kunyonyesha. Mama anapokuwa katika kipindi cha kunyonyesha, mwili wake unakuwa umebadilika katika mfumo mzima wa homoni. Kwa hiyo kuna vitu vingine, vichocheo vingine ambavyo vinasababisha mwanamke kwenda hedhi, lakini akiwa katika kipindi cha kunyonyesha, vichocheo hivyo maybe vinakuwa havifanyi kazi vizuri katika kipindi hicho. Ndio maana wengi wanasema kwamba mama kunyonyesha kwa kipindi kirefu kunamsaidia yeye kutokushika ujauzito. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kuzuia mimba zisizotarajiwa katika mama, ukizingatia kipindi cha kumnyonyesha mtoto. Kwa hiyo kipindi hicho kinaweza kika mwili, kwa sababu upo katika process ya mabadiliko, kwa hivyo basi mwili unaweza usiendeleze ile process ukaweza kuona siku zako. Kwa hiyo katika kipindi cha kunyonyesha pia kinachangia mwanamke kukosa hedhi yake. Na sababu nyingine mwanamke kukosa hedhi ni kukoma kwa hedhi au menopause. Hii sasa ni kwa wale wanawake ambao tayari wamepitiliza umri wa kuzaa. Umri wa kuzaa umeshapita, kwa hiyo inatokea tu mwanamke ghafla anakoma hedhi yake, hawezi tena kuona siku yake kwa sababu mwili wake tayari umeshafikia kikomo cha yeye kuendelea kuprocess, hasa miaka kuanzia 40 na kuendelea huko, mwanamke anafikia katika hiyo kipindi kinaitwa menopause au kukoma kwa hedhi. Kwa hiyo hicho kipindi chote mwanamke anaweza kukosa hedhi yake. Sababu nyingine ni kukosa uwiano wa hormone au hormonal imbalance. Hormone zako zisipokuwa balanced, kwa sababu hasa hormone ya estrogen na progesterone zisipokuwa balanced, zisikuwa katika uwiano unaostahiki, basi kutakuwa hakuna, kwa sababu hiyo ni kichocheo mojawapo ambacho kinapelekea process nzima ya ovulation kama nilivyosema. Kwa hivyo hizo homoni zinasaidia sana katika ovulation process. Kwa kukiwa hakuna uwiano mzuri katika hormone, mwanamke anaweza akawa haoni siku zake. Kwa hiyo sababu nyingine pia ni maambukizi katika via vya uzazi. Kama nilivyosema, kwenye mfumo mzima wa mwanamke, ili mwanamke aweze kushika mimba kuna viungo vingi, hasa kuna tumbo la uzazi au uterus, kuna ovary, kuna mirija ya uzazi ile. Kwa hiyo hivyo vyote vikiwa kuna kasoro kati ya hivyo vyote, basi mwanamke hawezi kuona mimba. Maambukizi yoyote hasa PID, ya kama tayari nimeshazungumzia maana ya PID katika video yangu ya nyuma. Kama hujawahi kuiona, hebu ingia kwenye channel yangu au nitakuwekea link katika description box utaiona, au kwenye comment section, comment ya kwanza nitaipin ambayo itakupeleka moja kwa moja uweze kujifunza juu ya ugonjwa wa PID au maambukizi katika mfumo wa uzazi au via vya uzazi vya mwanamke. Kwa hiyo ukiwa na PID inasababisha au inachangia sana mwanamke kukosa hedhi na kusababisha matatizo mengine mengi kama ugumba, kutokushika mimba kwa kipindi kirefu. Sababu nyingine za kawaida ni kama mazoezi makali. Ukiwa unafanya mazoezi makali yaliyopitiliza yanaweza kusababisha hitilafu katika mfumo wako wa uzazi, mwisho wa siku usione siku zako. Pia uzito mdogo uliopitiliza. Sababu nyingine, msongo wa mawazo. Pia msongo wa mawazo jamani, unaleta mabadiliko katika mfumo wako mzima wa mwili. Kwa hiyo hata katika vichocheo, ukiwa na mawazo sana inasababisha mwanamke kukosa hedhi. Na sababu nyingine ni uvimbe katika kizazi au katika tezi za pituitary au uvimbe katika mirija ya uzazi. Ukiwa na uvimbe katika mfumo wako mzima au via vyako vya uzazi vinasababisha mwanamke kukosa hedhi. Na sababu nyingine pia ni magonjwa ya kurithi ambayo yanasababisha kudumaza kwa ovary, kudumaa kwa ovary. Ovary yako inakuwa haifanyi kazi, haiproduce mayai ambayo yanatakiwa yarutubishwe ili mimba iweze kutokea au yaharibike ili uweze kuona hedhi yako. Kwa hiyo ukiwa na Na kasoro yoyote, I mean ukiwa na ugonjwa wote wa kurithi hasa huu wa kudumaza ovary, unaweza usione hedhi yako. Pia kitu kingine ni kudumaa kwa, I mean, kasoro katika maumbile ya mfumo wako wa uzazi yanaweza akachangia sana kukosekana kwa hedhi. Kwa hiyo hizo ndo sababu ambazo, sababu ziko nyingi. Kwa hiyo hizo ndo nimejitahidi nimekuelezea uweze at least uweze kupata mwangaza, uweze kujua nini chanzo cha wewe kukosa hedhi yako au ndugu yako, mpendwa wako, rafiki yako kukosa hedhi. Hizo ni baadhi ya sababu ambazo nimekuelezea ili ziweze kukupa mwangaza uweze kujua nini chanzo cha tatizo lako. Basi tumekwisha kuona sababu au vyanzo vinavyopelekea mtu kukosa hedhi yake. Kwa hiyo basi tuone madhara machache sana ambayo yanaweza kutokea kwa mwanamke ambaye haoni siku zake. Madhara mojawapo ni ugumba, kwa sababu usipokuwa unaenda kwenye siku zako means kwamba ovary zako haziproduce, na ovary kama ikiwa hali, I mean yai lisipokuwa likipevuka hakutakuwa kuna utungikishaji wa mimba, kwa sababu yai inatakiwa lipevuke ili liweze kurutubishwa pamoja na hiyo mbegu ya mwanaume. Kwa hiyo kusipokuwa kuna kupevuka kwa mayai means kwamba huwezi kushika mimba. Kwa hiyo hayo ni madhara mojawapo ambayo yanaweza kumpata mwanamke ambaye haendi hedhi au haioni hedhi yake kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ugumba au utasa pia ndo madhara ambayo yanapelekea mwanamke kwa mwanamke ambaye haoni hedhi yake kwa kipindi kirefu. Na madhara mengine ni uvimbe. Okay guys, kwa hiyo tutaishia hapo kwa siku ya leo. Next video nitaendelea kuielezea, kuifafanua zaidi zaidi uweze kujifunza. Lakini kama hapo umeshaona kwamba una tatizo, hujaona hedhi yako kwa kipindi kirefu, ndugu yako, wewe, rafiki yako au mpendwa wako ana shida kama hii, unaweza kuwasiliana na mimi. Nitaweka namba katika screen yako hapa, make sure unaichukua hiyo namba ili uweze kuwasiliana na mimi ili tuweze kutatua. Kwa mwenye tatizo kama homoni, maambukizi katika via vya uzazi hasa PID, ninao tiba au virutubisho ambazo ni dawa za asili kabisa ambazo hazina kemikali, zimethibitishwa kabisa na serikali, zinatambulika kabisa kwamba zinafaa kwa ajili ya matumizi ya matibabu ya magonjwa mbalimbali hasa ya wanawake. Kwa hivyo kama una shida ya homoni haziko balanced, una maambukizi katika via vyako vya uzazi, au una shida yoyote katika mfumo wako wa uzazi, uvimbe, vitu kama hivyo, unaweza kuwasiliana na mimi ili tuweze kuona namna tunavyoweza kusaidiana. Nitaweka namba yangu chini kwenye screen yako. Make sure unaichukua hiyo namba kisha utawasiliana na mimi moja kwa moja ili tuweze kutatua tatizo hili. Asante kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Kama umependa usiache kulike, share na pia kwa watu wengine ili nao pia waweze kupata maarifa, waweze kufumbuliwa shida yao na namna ya kutatua shida yao. Kwa hivyo kwa leo tutaishia hapa. Till next time, bye.